Tumefika ndani na Boniface Jacob tukamkuta RCO ambaye ni SSP Msangi ambaye ndio RCO wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni. Alianza kumchukua maelezo na tuhuma ni zile zile kwamba anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo mitandaoni na kuleta taharuki kinyume na kifungu namba 16 cha sheria ya mitandao cha mwaka 2015. Kwa hiyo alipoanza kumchukua maelezo ya onyo, lakini mteja wetu tukamshauri kwamba asitoe maelezo yoyote, kwa kama kuna maelezo ambayo anakusudia kutoa atatoa mahakamani. Kwa hiyo baada ya hapo tukaomba dhamana. Kwa bahati mbaya SSP Msangi akasema kwamba yeye mikono yake imefungwa kwa sababu mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma. Tukaishia hapo.
Na labda katika hatua zote ambazo mlikuwa mnaifanya, polisi kutoka makao makuu Dodoma walikuwepo au mlikuwa na polisi Kinondoni?
Hawakuwepo, lakini kwa dalili ambazo tumeziona mawasiliano yalikuwa mengi sana. Yaani muda mwingi unaona kabisa kwamba kuna mawasiliano ambayo yalikuwa yanaendelea na watu wa juu.
Kwa mpaka sasa nyinyi kama mawakili wake nini mnategemea kifanyike?
Sababu kwa mujibu wa sheria polisi wanatakiwa kumshikilia mtuhumiwa si zaidi ya masaa 24. Kwa hiyo kwa kuwa alikamatwa saa 10 siku ya tarehe 18, maanake tunatarajia mpaka leo hii saa 10 jioni masaa 24 yatakuwa ameshatimia. Kwa hiyo baada ya hapo tutachukua hatua za kisheria kuhakikisha kwamba polisi wanalazimishwa kwa mujibu wa sheria kumpa dhamana Boniface Jacob.
Na sasa atabaki Dar es Salaam au wanampeleka makao makuu Dodoma?
Sasa hatujajua, lakini kesho asubuhi tutakuja hapa kuweka kambi kuhakikisha kwamba Boniface Jacob anakuwa huru.